Wewe unamsikilizaga mchungaji vizuri? Wewe upendo gani huo ambao hata kugharamia ugharamii? Huo upendo gani? Peaneni zawadi similar, lakini sio zawadi za kuumizana.
Amen.
Ukimpa mtu zawadi si jambo baya, lakini usimpe zawadi akija kukuacha unaanza kukumbuka zawadi.
Bas.
Takufa.
Bas.
Tamwita Magembe akuhurumie. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Upendo wa Mungu utadhihirika kwenye matendo yale unayoyatenda, yale unayoyafanya. Watu wa Mungu wanaokolewa kupitia wewe. Watu wanaingia hekaluni kupitia wewe. Watu wanaponywa kupitia wewe. Watu wanatiwa moyo kupitia wewe. Wewe ni mkusanyaji wa watu, sio mtawanyaji. Wewe ni mwombezi wa watu, hata kama hawakujui, unawaombea watu, unawatamkia baraka. Unamwangalia mtu unaona, huyu anahitaji maombi yangu. Unaingia kwenye magoti unamwombea. That is God's love in you. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mtu huyu anayejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu ana matokeo. Matokeo ya mtu anayejitoa. Namaliza hapa. Ana matokeo. Matokeo ya mtu anayejitoa kumtumikia Mungu. Anapata nini? Petro alimuuliza Yesu, tunakufuata wewe mzee,
Tutapata nini?
na shughuli zako hizi zote, utatupatia nini? Yesu alimjibu nini?
Duniani mara 100.
Mara ngapi duniani? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hali jasho la mtu. Kila unachokitumikia kwa ajili ya ufalme, you are going to reap. Yaani nyinyi watu nyinyi.
Amen.
Unajua ningekuwa na mwaliko hapa, ningetoka tu hapa, naingia pale nagonga kuku. Yaani ningetoka hapa naenda pale nagonga kuku, alafu gari imenisubiri pale kunipeleka hotelini nikalala. Mialiko nakataa ili nikae na wewe. Wewe kusema amina tu, hiyo ndio kuku yangu, hauitoi. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atuinue. Bwana atupeleke. Bwana atufanikishe. Bwana atutumie kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Ninajua mnanipenda na mimi nawapenda sana. Ninawapenda sana. Na nikwambie tu ukweli, nimestopisha mialiko yote. Yote nimestopisha. Na sasa hivi hata simu za wachungaji sipokei. Kanipigia mwangalizi mmoja wa Kibamba, na najua ni mkutano wa Injili, sijapokea. Sijapokea. Namtumia tu message usiku, mwangalizi ubarikiwe, unaendeleaje huko? Maandalizi ya mkutano. Ukiwa tayari nitakuletea mhubiri machachari sana kuliko hata mimi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Si mbaya kualikwa, ni jambo zuri, lakini nimejisikia kukaa. Faida za kujitoa kumtumikia Mungu. Faida ya kwanza, utapokea upendeleo na ulinzi wa kipekee kutoka kwa Mungu. Kabla ya mambo yote, Mungu anaweka ulinzi juu ya watu wake. Mungu hujihusisha sana na watu wanaomtumikia. Kutoka 23:25. Sijui kama ningelikuwa na muda nisome, lakini acha tutasoma siku nyingine. Go and read it. Nenda kajifunze nyumbani kwako. Kutoka 23:25 hadi 26. Jambo la pili, muda umeshaisha. Jambo la pili, mtu huyu hupokea baraka za rohoni na mwilini. Tunapomtumikia Mungu, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine anafanya nini? Yanazidishwa. Andika tena andiko, Mathayo 6:33. Hapo ina apply pia. Unapomtumikia Mungu, Mungu ana release baraka za rohoni na mwilini.
Amen.
Unawatembelea watu wengine, unawatia moyo, watu wanajengwa kupitia wewe. Kwa nini Mungu asikuone wewe wa thamani?
Amen.
Lazima Mungu aachilie baraka.
Amina.
Wengine toka Januari mpaka leo hujawahi hata mtu mmoja kumuongoza kuingia kanisani, toka Januari mpaka leo. Hiyo ni mbaya kwa mlokole. Mungu atusaidie na kutusamehe. Lakini jambo la tatu, utakuwa na amani na kuridhika. Mtumishi wa Mungu, ukiona mchungaji anawezeka wakati anamtumikia Mungu bado hajakaa kwenye laini.
Amen.
Ukiona mshirika anaweweseka wakati anamtumikia Mungu bado hajakaa kwenye laini. Akikaa kwenye laini atakuwa na amani.
Amen.
Sasa Mungu anasema, sikiliza, Mungu anaweza akakuweka kwenye kiti akamwambia sit there, serve me, alafu mambo mengine yakasimama, lakini akija kuyaachilia atayalipia yaliyokuwa wakati umekaa, atayalipia, atakushangaza.
Amen.
Nashangaa watu walishawahi kutafuta fedha za kujenga nyumba kwa miaka 20, ndio wanamalizia milango yeye na mke wake. Alafu nashangaa wewe Mungu anakupa funguo tu, mwanangu ingia hapa.
Amen.
Unakuta dude liko tayari, unaingia mule. Hujawahi kuona? Mungu ni Mungu anaadabisha.
Amen.
Unashangaa walikuwa nakuona kama unatembea tembea tu mtaani kwa miguu, unatembea na unashangaa Mungu anafanya muujiza siku moja tu. Walikuwa wanatafuta na kwenye akaunti zao hawajawahi kuweka hata milioni 100 hata siku moja.
Amen.